Kwa majina naitwa Chama Siriwa, ni afisa msaidizi mkadiriaji wa kodi, natokea TRA makao makuu, idara ya huduma na elimu kwa mlipa kodi. Leo tulikuwa hapa katika mkoa wa Ruvuma, Songea mjini, kwa ajili ya kuweza kukutana na kundi la wafanyabiashara wanaohusika na usafirishaji. Lengo kubwa lilikuwa ni kuwapa elimu kuhusiana na masuala ya kodi ili kuhakikisha kwamba wanapofanya biashara zao wanaweza kuzifanya biashara katika njia zilizo sahihi na kuweza kulipa kodi ambayo wanastahili kulipa. Lakini sambamba na hiyo ilikuwa pia ni kuweza kupata mawili matatu zile changamoto ambazo wanakutana nazo katika biashara zao, ambapo wameweza kuziorodhesha na sisi kama TRA tumeweza kuzichukua na kuziangalia namna gani unaweza kuzitatua hizo changamoto ili waweze kuendelea na biashara zao na waweze kulipa kodi ambazo zinastahili. Kama nilivyoeleza kwamba lengo letu sisi ilikuwa ni kuwafikishia elimu hii ili waweze kuhakikisha kwamba wanafuata zile taratibu zote na kutambua wajibu wao na haki zao. Hicho ndio kilichokuwa kimetuleta hapa. Kitu ambacho tulikuja kugundua ni kwamba kuna baadhi ya maeneo elimu ilikuwa kidogo bado haijawafikia na tukaweza kuwaelimisha, hususan swala la makadirio jinsi yanavyokuwa yanafanyika. Lakini jambo lingine ambalo lilikuwa limeleta utata ni kuhusiana na tax clearance, ambapo pia walikuwa wameshangaa kuona kwamba inakuwaje kwamba lazima apate tax clearance kutoka TRA ndio aweze kwenda kwenye taasisi zingine za serikali. Na jambo hilo tukaweza kuwafafanulia kwamba utaratibu upo namna hiyo kisheria, kwamba wanatakiwa fike TRA na kupata tax clearance. Na wale ambao walikuwa wanapata changamoto za tax clearance tumeweza kuzichukua changamoto hizo na kuzifikisha katika mkoa, ambapo meneja ameahidi kwamba atazitatua changamoto hizo kama bado ambapo zipo. Lakini kingine ambacho tumeweza kukiona hapa ni ule utaratibu wa mfanyabiashara mpya anapoingia kwenye biashara. Kulikuwa na changamoto ya kwamba watu hawaelewi kwamba ile miezi 6 ya mwanzo ni kwamba wanakuwa wanakadiriwa na miezi 6 iliyobaki katika mwaka wa mapato ndio wanastahili kulipa kodi hiyo. Wengine walikuwa wanalalamika kwamba anapokuja mwisho wa mwaka, je, anastahili kukadiriwa? Changamoto kama hizo tuliweza kuelimisha kwamba ndio kukadiriwa utakadiriwa, lakini kama utaonekana hujafika kwenye kiwango cha kulipa kodi kwa kipindi kilichobaki hutostahili kulipa kodi hiyo. Kutokana na elimu hiyo ambayo tumekuwa tukiwapa wafanyabiashara, tunaweza kujivunia kwamba hata makusanyo ya kodi yameweza kuongezeka kutokana kwamba na wafanyabiashara wengi kuweza kupata elimu na kutambua kwamba wana wajibu gani katika kulipa kodi stahiki, ili serikali iweze kupata mapato na kuweza kufanya yale yote ya maendeleo ambayo tunaona katika nchi yetu.
Kwa majina naitwa Bakari Ali Manjem, ni afisa kodi kutokea mkoa wa kodi wa Ruvuma. Nimemwakilisha meneja wa mkoa na pia nimemwakilisha kaimu elimu na huduma kwa walipa kodi. Awali ya yote ningependa sana kushukuru wasafirishaji na wafanyabiashara wote ambao wameweza kushiriki katika kikao chetu cha leo. Pia kwa dhati zaidi ningependa kushukuru idara ya elimu pamoja na huduma kwa walipa kodi kwa kutuma wawakilishi ili waje kuzungumza na kuwapatia elimu zaidi watu wote wanaohusika na biashara pamoja na sekta ya usafirishaji. Elimu imetolewa kama tulivyoona na imetolewa kwa mapana yake na watu wameelewa na wameonyesha utayari wa kulipa kodi na pia wametoa changamoto zao nyingi ambazo zinawakumba, na changamoto zote tumezichukua na tutazifanyia kazi, na zile ambazo zinahusu mkoa wa Ruvuma moja kwa moja nimezichukua kwa niaba ya meneja, nitaziwasilisha kwenye ofisi ya meneja wa mkoa TRA Ruvuma ili tushauriane ni jinsi gani ya kutatua changamoto zao. Ila msisitizo kabisa, ningependa kuweka msisitizo kwenye ulipaji wa kodi na wafanyabiashara wote wa sekta zote, sio wa usafirishaji peke yao, wanapaswa kufuata kanuni, sheria na taratibu za ulipaji wa kodi. Kodi inakusanywa kwa kufuata sheria. Basi hivyo hawana budi kufuata sheria hizo ili waweze kulipa kodi stahiki na kulipa kodi hizo kwa wakati, ili kuepuka usumbufu wa kupigwa penalty na ishu za kuambiwa kwamba hakuna tax clearance wakati wakiwa. Kama wote tutafuata sheria za kodi, sidhani kama changamoto zote zitajitokeza. Pale mlipa kodi anapokuwa na changamoto, basi awasilishe changamoto hizo kwa ofisi ya meneja wa mkoa au kwa afisa elimu na huduma kwa mlipa kodi ili aweze kutatuliwa changamoto hizo kwa wakati na kupewa huduma kwa wakati.